Ya shubiriga shubiriga shubiriga, Azma Mponda hapa, unaangalia FNL na unaisikiliza kupitia East African Radio.
Yes, hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV as I told you.
Mhm.
Tuko na Jolie of course kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV. At the same time tuko na Petty Man na ndo mmiliki wa Rooftop, right?
Mm.
Make nadhani nimekosea kati naongea mara ya kwanza kuhusu Rooftop.
Yeah.
Kama nimesahau hivi, lebo zimekuwa nyingi sana, nimechanganyikiwa.
Eh.
Ah, ziko nyingi lakini zina utofauti.
Yeah.
Eh? Sasa utofauti wa rooftop nini mkubwa?
Sasa hujui?
Ah, ndio nataka nijue.
Ah.
Wasanii wanaenda Dubai kufanyiwa video, hebu usijishaue.
Ah. Ah. Mm.
Au mawigi yenu yana bei kubwa zaidi kuliko ya wasanii wengine.
Yana bei kubwa.
Yana bei kubwa.
Ili akiongea linatikisika. Sio yale yamekakamaa hivi, ili linatikisika mkubwa.
Yeah.
Petty Man kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV. Tunafahamu kwamba record label nyingi sana Afrika kwa sasa hazisimamii tena wasanii wa kike. Na unajua ni kwa nini? Wanasema kwa sababu ni gharama sana kumsimamia msanii wa kike tofauti na msanii wa kiume. Msanii wa kiume jeans, sneaker, t-shirt kafanya interview. Dada yako hapa sasa najua Petty Man umeangusha kama 400,000, so kama 500,000 kujaribu tu kwa ajili ya interview ya leo.
Of course vitu alivyogonga ni vya Dubai. Ah, unajua sisi tulikaa ni muda mrefu ni bila ni msanii wa kike.
Kabisa.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni plani zetu za kujipanga ili tutakapokuwa tayari kwa kufanya tunafanya. Umeona? Kwa sababu tungesema kipindi kile cha mwanzo ni kumchukua ni msanii wa kike, baadaye tungeshindwa tu, kuna vitu. Umeona? Kwa hiyo ni sasa hivi tumejipanga vizuri ni, na ndio maana tumemchukua Jolly, tupo naye kwenye familia yetu.
Rooftop.
Ya, ndio hivyo.
Mngeweza kutumia tu njia rahisi ya kumchukua msanii wa kike ambaye labda ameshatoka amekuwa na jina kubwa na kumsimamia ili msitumie nguvu na pesa nyingi zaidi labda kumpromote.
Mm.
Kwa nini mmeanza na Jolly?
Kwa sababu yani kwanza uwezo wa Jolly yenyewe ni unajitosheleza, na uwezo mkubwa sana, najua sana, na nyimbo kama 3 au 4 kitu kama hii, uoga ndo 4.
Mm.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo yani sisi tumeona tuna nafasi kubwa sana ya kumfanyia vitu vikubwa huyu, kwa sababu ni bado vitu vingi hajafikia. Kwa hiyo tunataka tumfikishe kwa muda mfupi, alafu next time tukija hapa na video nyingine, wewe utasema ni kweli kuna vitu vimebadilika nimeviona.
Mzee wangu Mkubwa Fella anasema anataka kumpeleka mjini. Ndio kauli yake, anasema hivyo, anataka kumpeleka mjini.
Peleka na mjini.
Jolie, ulikuwa kwenye wakati gani wewe wakati hao wanakusajili? Ulikuwa kwenye wakati wa kuhitaji msaada wa kusimamiwa kimziki au ulikuwa kwenye wakati wa kuhitaji pesa za kuwekeza kwenye mziki wako?
Ah, nilikuwa wakati wa kuhitaji pesa za kuwekeza kwenye mziki, mtu wa kuwekeza kwenye mziki wangu. Yeah, kitu kama hicho.
Hapo kwa THT eh?
Yeah.
So ulikuwa unahitaji, so angetokea tu mtu akakupa pesa usingehitaji meneja kama Petty, si ndio?
Zala THT. No, sio hivyo, hata hivyo ingetokea sijui ingetokea hivyo sijui ingekuwaje, lakini kitu kubwa ni kwamba alikuwa wa kwanza. Hivyo alikuwa wa kwanza na alitangulia na Rooftop ni sehemu nzuri kwa wanamuziki kama mimi na ma managers na watu ambao wanawekeza kwa wasanii. Kwa hiyo tumebamba kwa pamoja.
Kabla hujakubali kusaini nao, ulifanya research ya kujua madhara ya kusaini na management kutoka kwa wasanii wengine wa kike. Kitu gani ambacho wasanii gani ambao uliwauliza kwamba bane hapa napoingia pakoje?
Mm.
Chuo cha kiume?
Wengi, wasanii wengi, lakini pia niliongea na bosi zangu kutoka THT, wakasema ni poa, wako sawa, iko sawa hivyo. Kwa hiyo sikutoka toka tu, nilifuatilia kwanza kuko ikoje nini.
Hivi pale hivi pale.
Hivi Petty ana CV gani ya kusimamisha wasanii mpaka watu waseme ni sawa yeye kusimamia wasanii?
Ila mimi kwa kupitia Country Boy kidogo naweza hapo sibishani naye sana.
Okay. So for that tunapiga makofi, si ndio?
Hapo simbishi. Lakini bwana hivi Jolly pale rooftop mimi nishakuibuka siku moja. Nakutana tuna washikaji wengi nini, mwanamke kwa peke yako. Hivi pale usumbufu ukoje pale? Maana pale vitu vingi sana vinaendelea.
Mimi nafuata kazi kusema kweli. Au boys tutakuwa friends.
So hivi karibuni ulipokuwa karibu sana na Karen, iliaminika kwamba ulikuwa either unamsimamia au ulikuwa unamsupport. So kabla sijakupeleka moja kwa moja kwenye ulikuwa unamsimamia imekuwaje?
Mahusiano yenu yalikuwaje? Connection kati ya wewe na Karen ilikuwa ni nini?
Kari ni mshikaji na akaniomba tufanye video yake na nikafanya naye video na ikatoka, akafanya poa, nikamsupport na endelea ni kumsupport. Kwa hiyo ni mtu ambaye sikusema ni kwamba ni msanii wangu nimemsign, lakini nilikuwa namsupport kwa sababu kwenye ile kazi yake mimi nimeshiriki. Kwa hiyo lazima na mimi nioneshe kwamba kuna vitu fulani ambavyo vya kusupport. Hivyo tu.
Maana wengine huwa wanaumana si nini nini.
Maana tulisikia mnatoka mko pamoja, tukaanza kuona mnavaliana nguo ambazo ni sare sare, kitu ambacho tulikuwa tunakiona kwa Moze na Anti, tukasema hii ni couple mpya hiyo.
Mara nguo sare sare.
Ni kama nguo, mimi nadhani hata mimi naweza kununua nguo nikanunua mbili.
Unaona eh?
Moja ya kwangu, moja ya Jolie, kwa sababu si ni rafiki yangu.
Maana mimi mpaka najiulizaga watu wakishaachana zile nguo sare sare wanazipeleka wapi zile?
Navaa sare tu. Hata mimi na wewe, mimi na Sam.
Haya bwana, ila kuwa makini wewe.
So, hivi karibuni pamekuwa na issues nyingi sana kuhusiana na wasanii wa kike, video models, ma models, umeona bana, kila mtu anaimba, si ndio eh? Na kila mtu anaimba, so soko linakuwa lina competition zaidi.
Yes, kabisa. Hata uliko tunaongelea, mimi nafanya live music, live band, ambacho ni kitu cha tofauti. Ingawa wapo wasanii ambao wanafanya live band and ndo tulivyokuzwa labda niseme THT. Kwa hiyo ndo muziki ambao naupenda na ufeel na uko vizuri zaidi.
Yes, so inabidi tuitazame hii video muda huu, inabidi tuitazame hii video muda huu. Rooftop bana, umeplay 100% katika hii video, right? Au nyie alikopo au ameitoa, ametumia pesa zake, nyie mnakuja kuipromote tu.
Siwezi nikasema kwamba sikiliza basi, siwezi nikasema kwamba asilimia ni 100 tumehusika sisi, yani kwa sababu tulikuta ile audio nishatoka, lakini tumeplani na huyu vitu vingine vya kufanya, lakini tulivyoona kwamba ni nyimbo ambayo inapendwa na nyimbo kali, tukaona tuishoot kwa sababu ana video zake ni nyingine, umeona.
Ndio tabia ya mameneja wa siku hizi.
Lakini tukaona kwa sababu ni nyimbo aliitoa na akapata matatizo ya misiba na vitu kama hivyo, umeona, hatukuweza, yani haikufanya ni poa.
Pole sana.
Kwa hiyo nikaambia nyimbo ni kali sana, hatuwezi tukaipoteza, lazima ina story yake ya video. Okay, kwa sababu sisi tushaingia huku na huko upande huu, upande salama, akavutwa Abel faster, kamaliza kipindi.
Hii bwana, hii ya Lunya inamuuma sana. Watu wanamkuta anampita huko.
Hatari, hatari.
No, sio kwamba anapitwa Lunya,
Nimetania bwana.
Hayumo.
vitu vyake viko on tayari yani muda wote anaanguka Lunya.
Ninakuja.
Yes, bana, hii ndio video ambayo tunaizungumzia of course, Jolie msanii mpya wa Rooftop, chini ya Petty Man kupitia Friday Night Live ya EastAfricaTV.
Mi kwako tayari, huhitaji hata bidii, huhitaji vumba, inahitaji uhodari. Usije change baby, mwenzako nakupenda sana, usije ukachange kidogo.
Yes, Uoga yake Jolie kupitia Friday Night Live ya EastAfricaTV. Umetoka kuitazama muda huu, cheka anytime via IG, endelea kumsupport of course yeye na mziki wake.
Yeah.
Sasa hivi pia ni mama na anaendelea kumlea mtoto wa Jessie.
Acha bwana, mashallah. Oh.
Baby mama, si ndio? Endelea kumlea mtoto wa Jessie, si ndio?
Yeah.
Wakati wa uhai wake alikuwa na play part gani kwenye mziki wako katika kukusupport na vitu vingine kama hivyo?
Mimi na Jessie tuko kama mapacha, tuko tunashare kila kitu, tunafanana tabia, tunafanana sura.
Yeah.
And hivyo tu ameplay part kubwa kwenye maisha yangu. Amenifundisha vitu gani vizuri, vitu gani sio vizuri. Kwa hivyo.
Yeah. Sikupata taarifa kuhusu mtoto wake alipewa jina gani?
Mtoto wake kwanza alikuwa poa, aliendelea poa kwa sababu kuna watu wanatamani kujua anaendeleaje, yuko poa.
Ndio. Leaje?
Lakini anaitwa Jesse, sio Jessie, anaitwa Jesse.
Aha, okay.
Mtoto cha kiume.
Okay, Jesse mmemwita.
Yeah, baby boy.
Okay. Yes, hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. Issue nyingine ambayo tunakutana nayo sometimes kwenye comments za mashabiki ambao walikuwa wanapenda sana wasanii na muziki wao kutoka THT, wanadai kwamba baada ya kifo cha Ruge kama mmegawanyika sana, hakuna tena ule umoja ambao mlikuwa nao.
Au ni watu wa nje kusema kweli. Umoja uko vizuri kwa sababu tuna chat, kuna group chats, tunaonana mara nyingi, tunapeana mawazo. Labda tu sijui wanataka uone nini cha special, lakini
Labda watu wanaongea vibaya kwa sababu ofisi imefungwa, haijafunguliwa.
ofisi haijafunguliwa Inatafutwa ipo, itakuja babu kubwa, itakuja kuona toto ambao wanafuatilia, lakini bado tuko pamoja as one.
Yes. So, one thing napojua kuhusiana na Epic pale ni kwamba mnapotoka na mnapokuwa wachanga ndani ya hizi nyimbo 10 za kwanza, ndani ya hii miaka miwili mitatu, huwa kama moja ama nyingine mnasimamiwa na Epic, sawa? Alafu mshatoka na mshapata umaarufu wa kutosha kama brands, na mnaruhusiwa kusimamiwa na managements kama za kina Petit ambao watawafikisha mbali zaidi. We kama ni mapema sana umekuwa msanii huru.
Amna, mimi nilichokuwa nakielewa ni kwamba THT ilikuwa ni sehemu ya watu kujifunza mziki.
Muziki.
THT ni sehemu ya watu kujifunza mziki, kitu cha kwanza. Ukishaanza kutoa nyimbo zako na nini hivyo unakuwa Epic. Kwa hiyo baada hapo sio baada ya nyimbo 10.
Yeah. Ndio.
Ukitoka hapo ndo unaweza sasa ukapata management yako hivyo, lakini THT bado kama utahitaji wataweza kuendelea kufanya support.
So lazima utoe nyimbo nyingi zaidi chini ya Epic ndio utoke.
Hapana, kwa sababu kama ingekuwa hivyo kazi kina Alice wasingetoka, kina nani huko hivyo.
Yes.
Yeah.
Bana, so check her out anytime. Jolie via Instagram ni Jolie Jolie underscore TZ, JOLIE underscore TZ muda wote.
Underscore TZ TZ.
Support mziki wake. Petit.
Bro.
Petit ni mume wa mtu tena kwa mara ya tatu ya nne.
Hapo kuna mtu aliniambia hapa, nikataka nikuoneshe Instagram yake ilivyochangamka kidogo.
Sijui ni mara ya tatu, sijui ni mara ya nne. Instagram ya nani?
Ya hiyo ya bwana Petimani wa kuache hiyo.
Hey, so I don't know. Ilikuwa ni ndoa ya siri, ilikuwa ni ndoa ya yeye na washikaji zake. Mimi mshikaji wake na sikuwepo. So I don't know, kuna kitu ambacho kitakuja kwa ajili yetu sisi, what's up?
Yeah, of course. Of course kipo. Kwa sababu yani maneno yamekuwa ni mengi sana. Na baadhi ya washikaji zangu kama wewe Sam hapo ulikuwa uelewi unanipigia simu. Bwana Petit vipi? Naambia Sam subiri nakupigia. Subiri nakupigia, nilikuwa najipanga naanzaje ni kuongea naye, lakini vitu vingine tukifanya ni private ni vizuri, alafu vikikamilika na Mungu akifanya wepesi vikiwa ni poa ndo tunaviweka open. Kwa hiyo muda wote nitaweka open. Swala msingi nimekubali, nimeoa. Sijakataa na I have ring kwenye kidole changu.
Au hiyo.
Yeah, na pete.
Yeah.
Sema fanya party bwana mzee wangu bwana, tutumie hata hela kidogo bwana.
Najua si ndo shughuli zako unazopenda mdogo wangu.
Lakini sasa Petit, tuna muda ushaenda, sikia.
Wewe
Huyu mke wako ulimuoa atakuwa maarufu, mtaishi maisha gani? Kwa sababu sofa karibu kila mwanamke ambaye umemuoa ulikuwa naye dunia Tanzania nzima inamjua. Mtaishi maisha gani?
unamjua?
Huyu wa sasa hivi? Hapana, sijamuona.
Of course, na mimi napenda wewe hivyo hivyo. Yaani hivyo hivyo.
Maisha ya siri.
Ya, sio asiri kwa sababu ni mke wangu, yani siwezi nikasema ni siri kwa sababu ni sometime nakuwa naye na bolo naye, nyinyi mtamuona tu. Na lolo naye yani mtamuona.
Wakati unabola.
Alafu na mimi siwezi kuzuia ni kwamba nimeenda ni sehemu mtu ananiona nipo na mke wangu anataka nikupigana mimi picha pamoja na mke wangu, mimi nikakataa. Siwezi. Mimi ninapokuwa ninapong'aa na bi mkubwa naye anang'aa. Kwa hiyo ni sio issue yani.
Yes. So wale wa Instagram ambao mlikuwa mnasubiri kumthaminisha mke wa Petit akianza kubol naye, kutoka naye, watu wakapiga naye picha, ndo mtaanza kuzungumzia. Kwa sasa msiseme kwamba eti anamficha kwa sababu labda afikii kiwango cha mtu fulani cha mtu fulani, kwa sababu ndo post ambazo tunaziona. Usipomposti mtu unayempenda basi hajafikia kiwango cha ex wako.
Tuna muda bado tuendelee au tuna muda? Basi maana umesema ni kiwango, nataka niseme da.
Vipi? Unataka kuondoka?
Kiwango umesema sijui.
Watu wanataka kumuona mke wako ili
Wa.
Nimeshamweka, umemuona mbona na Instagram yake yani inaonekana ipo, naweza nikamfollow, umeona?
wamfananishe. Aha, okay.
Ndio.
Nishamweka, nishampost, nishamtagi, muone kwamba ndo shemeji yenu. Hamna namna.
Sema mzangu, harusi za ukumbini uzipendi kweli? Harusi za ukumbini. Wala harusi zako za kukaza kimya kimya tu shehe nini?
Lakini si nimekwambia kuna kitu ambacho ni special nimekiandaa kwa washikaji zangu.
Basi sawa.
Kwa hiyo kitafanyika, lakini mimi sasa hivi niko ndani ya dini sana, niko tutaangalia ni kitu gani tunafanya ndugu zangu. Na tukafanya ni kitu, kukawa kuna chai, mambo ya kahawa nini, vitu vingine vikaa hamna, Dini sana.
Uko ndani ya nini? Uko ndani ya nini? Uko ndani ya? Okay.
Bwana Ahmed Batikayo wewe.
Hii ni Friday Night Live on EastAfricaTV. Jolie, sana sana kuja kwenye show, au sio?
Yes.
Hongera sana kwa kusajiliwa na Rooftop management ambayo inaweka 100% kwa msanii, kwa hiyo don't worry about it, au sio?
Sana. Oh, okay.
Nice.
Yes, ni mtu wa kuaminika.
Yeah. Yeah, namwamini
Na mimi nakuwa shout ma rooftop bwana, kama vipi mmetoka kuzindua video show kubwa hii, tukapap pale kidogo kwenu pale. Hayo sawa sawa mzee wangu.
Bana, twende for a short break and we'll be right back in Friday Night Live on EastAfricaTV.
kabisa.